Anashangaa, kulikuwa kuna bikizee mgonjwa pembeni ya mji. Omar alikuwa akitoka alfajiri kwenda ili akamhudumie. Anafika anakuta nyumba ishafagiliwa, keshawekewa maji ya kuoga, keshapikiwa chakula, kesha kula. Anashangaa huyu aliyekuja amekuja saa ngapi na kayafanyaje haya? Kumbe ni Abubakar ni Siddiq. Mpaka alifanya kuvizia usiku aone nani hasa, manake watu walikuwa wanashindana kwenye kheri. Mtu anaona uchungu, mtu akimuwahi, si kwamba anamchukia, anaona hapana, nifanye na mimi mbinu ni muwahi zaidi yake. Watu wanafanya hivyo, wanashindana kwenye kheri. Sisi leo tunashindana kwenye shari. Leo sisi tunashindana kwenye shari. Tunashindana kwenye nini? Kwenye shari, na tunapenda mambo mabaya. Ndio maana unakuta mtu anaacha shughuli zake za maana, anakimbilia time ambayo anajua Diamond anaenda kuongea, anathibitisha kwamba yule mtoto wa zinaa yule ni wake, wakati Mungu hajasema hivyo. Mungu kasema si wake, hata mirathi hapewi, lakini yeye anaenda kuthibitisha kwamba ni wake. Umma unataka kusikia, na umma huo Waislamu wamo na wanakimbilia. Tunashindwa kuyapenda ya kheri, tunapenda ya shari. Sisi ndo tulipofikia hapo, na sisi tumefika hapo kwa sababu gani? Tunatupa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefika hapo kwa sababu gani? Tumeshajisahau, nafsi zetu zimesahau kabisa kila kitu. Alhamdulillah, zipo nyingi sana, lakini za hapa mdomoni, sio za moyoni. Moyoni hakuna shukurani kwa Mwenyezi Mungu, haipo, haipo shukurani. Tunasema tu alhamdulillah kwa sababu ndo mazoea, tumewakuta wazazi wetu wanaongea hivyo wakisalimiana, vipi hali bwana, alhamdulillah bwana, na sisi tunaiga, lakini ile alhamdulillah kwa maana yake haimo katika nafsi zetu. Nafsi zetu zimeharibika, tuzitengenezeni nafsi zetu, tuzirudishe imani zetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, jaddidu imanakum, zifanyeni upya imani zenu. Unafanya upya imani yako kwa vipi? Kwa kufanya mambo ya kheri, halafu kwa kumwomba sana dua Mwenyezi Mungu akuepushe na ghururi za dunia. Duniani hapa tumekuja si bure, si bure. Tumeletwa hapa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupewe mitihani. Kwa hiyo ukiwa nacho mtihani, ukiwa huna pia nini? Mtihani. Ukiwa mgonjwa mtihani, ukiwa na afya yako pia nini? Mtihani vile vile. Kila sehemu utakapokwenda unaelekea kwenye mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuahidi duniani maisha mazuri. Katuahidi peponi. Baada ya kufuzu mitihani ya dunia, katuahidi peponi ndo kuna maisha nini? Mazuri. Lakini hapa duniani tumeambiwa wala nabiluwannakum bishai'in min alkhawfi walju' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Duniani hicho ndo tumeahidiwa na Mwenyezi Mungu. Hatujaambiwa tutaishi hapa kama peponi. Hapa ni mihangaiko na mitihani. Walaqad khalaqna al-insana fi kabad, mihangaiko. Lakini leo sisi tunaitazama dunia kama ndiyo pepo yetu. Hapo ndipo tunapokosea. Ukiitaka dunia iwe kama pepo, basi dunia haiwi kama pepo, na wewe utaendelea kuteseka nafsi yako hivyo hivyo. Kwa hiyo raha duniani huna, na akhera unaenda kukuta adhabu. Lakini ukikubali tabu ya dunia na kustahimili na kumsubiri kwa ajili ya Allah, basi utateseka duniani, lakini akhera utaikuta starehe. Shilingi ngapi? 8,000. 8,000. 8,000. 8,000. 8,000 moja, 9.
9,
9,000. 9,000. 9,000. 10,000.
12,
12,000.
12,000, 12,000 moja, 12,000, 12,000, 12, 12, tatu.
Albayt.
Haya kienyeji haya 2,500, 2,500, 3,000, 5,000, 6,000, 6,000, 6,000.
3,000, 5,000,
Haya ukienda kuyaweka kwa kuku yatotoa wanazama hapa chai hapo, una vifaranga 10 hapa. 6,000, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000 moja, 7,000, 7,000, 7,000, 7,000, 7,000 mbili, 7,000, 7,000, 7,000 tatu.
7,
Haya machungwa ya kilo haya. 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000. Ngoja nibadilishe na mkono. 6,000, 7,000, 7,000, 7,000, 8,000, 10,000, 10,000, 10,000, 11,000, 11,000, 15,000, 15,000, 20,000, 30,000, 30,000, 30,000, 30,000, 35,000, 35,000, 35,000, 35,000,
10, 15, 30. Na tano tayari. Nakuachia. Nikuachie. Nilikuwa nafikiri
35,000, 35,000.
mwache yale bwana.
Haya,
Naye jipatie thawabu.
inshallah Mwenyezi Mungu ajalie. Bana, umeoa? Umeoa tayari? Inshallah Mwenyezi Mungu akupe kizazi chema, walishe watoto. Inshallah Mwenyezi Mungu afungue fahamu zao wakiwa shuleni.